Kiukweli mimi nipo upande wa Mwabukusi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa Mungu, kuna mambo tu ya kujiuliza. Kuna muda ukai tu peke yako ujiulize, hivi Rais Samia, Makamu wa Rais, Spika wa Bunge, Waziri Mkuu, makelele yote ya hawa Watanzania wanayesema mkataba ufutwe, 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 nyinyi kwa nini mnang'ang'ania? Kuna vitu tu vya kujiuliza, yaani hata kama hamna nia mbaya ndani yake, ila mnatulazimisha tujue mna nia mbaya ndani yenu. Kwa sababu kwa nini mnaung'ang'ania? Yaani kuna sentesi ya kawaida tu inakwambia wengi wape. Sasa nyinyi hamtaki kutupa bandari yetu. Unajua ni kitu tu cha kujiuliza tu, ni akili ya kufikirika kwamba hawa ndugu wana masilahi gani mpaka wanang'ang'ania, yani hawaambiliki watu mpaka wanasema tunaandamana, lakini nyinyi bado tu mmeshikilia hilo limkataba. Unajua tu tunajiuliza tu, yani kwa hali tu ya kawaida jiulize, kama wengi ndio wanakataa, ina maana nyinyi ndio mna uchungu sana na Tanzania kuliko wengine wote. Kama tu yani sio kuna shida fulani hivi ambayo Watanzania wana yani sijui kuna shida, yani sijui nikisema shida kama mnaelewa katikati yenu. Unajua kutakuwa kuna shida, yani kabisa kutakuwa na shida katikati yenu. Watu wa Mungu, kwa nini msilegeze gidamu? Kwa nini huo mkataba? Yani kuna kitu tu mnakijua kwenye huo mkataba, si bure, si bure. Kana kwamba mmeshikiliwa hivi kwamba msipo, yani mkiukataa huo mkataba mnakufa, mnakufa. Kama uhai wenu hauchomoi, yani haujashikiliwa kwenye mikono ya watu fulani, kwa nini msiliache hili likataba jamani? Eh? Unajua mnakela, kuna muda mnakela watu wa Mungu, yani kweli kabisa. Kwani mna maslahi gani na hili limkataba? Yani Watanzania wameshaimba, walio wengi wameshaimba, viongozi wa dini wameshaimba. Yani kuna shida kati yetu na kati yenu. Yani sielewi sasa nani mwenye, yani nani ase mnakela watu wa Mungu kweli. Tena mama angu mwanamke, mnakela nyinyi. Mungu awasaidie.